Akalala. Akalala. Ilipofika saa 6:30 akawa ameshaona picha. Sasa mimi nilivyomwambia, unajua ukishaongea sio baadaye unasahau. Mimi nimefika nyumbani hapa nikawa naendelea na mambo yangu. Saa 2:30 kuelekea saa 3 napigiwa simu, unaitwa haraka sana. Na nani mkuu? Yeah. Nachukua pikipiki hapa nakwepa gari, najua leo hey. Fika nikapaki nikaingia ofisini. Kaambia moja kwa moja muone, ameniambia umuone. Nije. Fika pap, ile natokea ananiambia leo Mungu amekuonyesha nini? Niambia. Ananiambia aisee, eh. Saa 6:30. Nimeangalia saa, nimeshtuka nimeangalia saa 6:30. Eh. Akanionyesha sasa alichokiona. Hapo ananiambia hivi kweli sitakufa? Kwa yale niliyoyaona nitaishi. Nikamwambia utaishi, ungekuwa unakufa Mungu asingekubali kukuonyesha. Mungu aliniambia nikuonyeshe kwa sababu tu anataka kukuonyesha na kukuonya. Ila ufi. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea, wanaanza kuuliza, yaani yule mfalme aligundua kwa hiki kinachoendelea hapo, maisha yangu yako hatihati. Kuna hatihati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kipindi watajua, watajaribu kushindana na wewe, watashindwa. Watatuma miungu yao, watashindwa. Watatuma makuhani wao, watashindwa. Watatuma mawakala wao, watashindwa. Watakuroga, watashindwa. Watafanya kila mbinu, watashindwa. Wakishashindwa, watajua unaye Mungu aliyeshinda. Unaye Mungu mkuu kwa jina la Yesu. Unaye Mungu asiyerogeka. Watamheshimu huyo Mungu wako, hata kama wataacha kusali, ila watamwogopa Mungu wako. Na Mungu anachotaka watu wamwogope, hata kama hawatakuja kusali hapa, lakini kitendo cha kumwogopa Mungu maeneo haya ni neema kwa Mungu, ni utukufu kwake. Halo, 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 halo. Nisomee Kutoka 8 mstari wa 19. Somee Kutoka 8 mstari wa 19. Leo na muda mfupi tu, muda mfupi tu nataka twende, kwa sababu nataka nikwambie kuna vitu kwenye maisha yako. Wacha wapambane na wewe ili baadaye waje wasimulie mpaka kwenye ukoo wako. Nasemaje baba?
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu.
Waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Anaposema chanda anamaanisha kidole, kwamba kwa jambo hili lililotendeka, hiki ni kidole cha Mungu, hii sio mwanadamu. Hii sio miungu, hii sio mizimu, hii sio babu fulani mnayemwogopa mtaani, hii sio sijui mzee fulani ambaye anasemaga waje kumuona. Hapa hiki ni chanda cha Mungu. Unanielewa? Kwa hili ni chanda cha nani? Cha Mungu. Ifike mahala watu watambue yuko Mungu mbinguni. Ifike mahala pamoja na uchawi wao wafahamu yuko Mungu mbinguni. Ifike mahala pamoja na uganga wao wajue yuko Mungu mbinguni. Ifike mahala pamoja na kuabudu mizimu yao wajue yuko Mungu mbinguni. Wajue yuko ambaye yupo, yeye anasema niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Usitishwe na mizimu. Usitishwe na waganga. Kuna kweli kuna vitu wanafanyaga, wanaweza wakakufanyia mazingaombwe mpaka ukatishika, ila ujue yuko Mungu.
Amen.
Usibabaike. Kuna siku utakula vizuri, umenyosha miguu, unamwambia ndugu yako, hivi sisi leo, hivi sisi ndio hawa? Anakuambia ndio sisi baby. Au tuange tujiangalie picha mara mbili mbili. Halo? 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 Kuna kipindi watoto wako watasoma kwenye zile shule za magari ya njano. Halafu watoto wako wanaletwa mpaka nyumbani. Halafu wanakuomba wewe wasaidie. Inafika mahala michango ya kuendeleza mashule yao mpaka wakutafute. Wewe huyo huyo, sema mimi huyo huyo. Kuna watu hawajielewi. Sema mimi huyu huyu. Mimi huyu huyu. Huyu huyu ambaye leo wakati mwingine nakula dagaa za chukuchuku ambazo hazijaungwa, wakati mwingine navizia mpaka sokoni ambazo zimenyauka. Sema mimi huyu huyu. Mimi huyu huyu. Watoto wangu wataheshimiwa. Mimi mwenyewe watanitafuta niwape ushauri. Halo? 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 Watakuja kwako wanakuambia tusaidie tuweze kuiona njia, maana njia haionekani. Watakuja. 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 Na hapo watakuwa wameshajua kwamba unaye Mungu. Hakika unaye Mungu. Kuna kawimbo fulani kasema tunaye Mungu. Tuna majirani wananyanyaswa. Kanaweza kakaja kanalia kanakwambia kamepigwa na majirani. Kuna kipindi hawatampiga mara wanategemea kuja kula naye kwako.
Kipindi watoto wako wakienda kucheza kwa majirani, wanawafungulia milango waingie kwenye mageti. Maana unajua baba yao akigundua wanakuja huku tunaweza tukapata na neema.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nachotaka nikwambia leo, kuna mahali watafika mahala watamuona Mungu wako. Walioshindana na wewe wanaenda kushindwa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima wajue unaye Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninajua kuna watu hapa wanaishi maisha ya hofu. Wamekumbana na waganga, mizimu, wachawi, wengine wanatishiwa mauti. Wengine roho ya mauti inawafuata asubuhi, mchana, jioni na usiku. Lakini nataka nikwambie, yuko Mungu.
Amina.
Yuko Mungu. Yuko Mungu ambaye anasema hiki ni chanda cha Mungu.
Amina. Amen.
Watanyoka tu, watajua hapa tunashindana na asiyeshindwa. Tunashindana na Mungu wa mbinguni. Tunashindana na aliyetuumba. Unajua shetani huwa anafika mahala anajua kwamba huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. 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 Maisha yako na kutabiria kwamba lazima utajua unaye Mungu kwa jina la Yesu. Watakuja walioshindana na wewe, wakikusogelea viuno vinalegea. Watakuja wakijipanga, wakikusogelea magoti yanagongana. Soma kuanzia mstari wa kwanza, Isaya 45. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Koreshi. Mungu anasema nimekuinua kwa ajili ya kulegeza viuno ya wafalme.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi.
Ehe? Masihi wake.
Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake kwa wa kuume
Ehe. Nimemshika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme.
ili kufungua milango mbele yake.
Kila mlango uliofungwa utakaposogea watakuona kama Koreshi, milango itafunguka.
Hata
Maana wafalme wakijifanya na ufalme wao, wakikuona ni viuno vinalegea, viuno vyao vinalegea, wanakupisha upite. Halo?
Amina.
Halo? Halo?
Amen.
Watakuwa wamefunga malango, watakuwa wamejipanga kivita, lakini wakikuona unavyokuja, wanalegea viuno wenyewe. Wakishalegea viuno wanakufungulia malango. Sikiliza nikwambie leo milango yako itafungwa, itafunguliwa kwa jina la Yesu. Milango yako haitafungwa kwa jina la Yesu. Itafunguliwa kwa jina la Yesu. Ah, sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sio kuna mtu ananielewa? Maana yake utakapotembea, watakapokuangalia hawatakuona wewe. Watakapokuangalia waliokuroga hawatakuona kuwa ni wewe. Waliokuwa na kudharau hawatakuona kuwa ni wewe. Waliokuwa na kushusha watakuona uko juu sana. Sasa watakachofanya, viuno vyao vitalegea, wanafungua wenyewe mageti. Sikiliza nikwambie, unajua kuna level za VIP. VIP ukipita mpaka wanafungua milango wenyewe, hawana haja ya kukusachi, hawana haja ya kukuuliza, wanafungua wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Acha kukaa leo kama uko leba. Nakutabiria.
Amina.
Nakutabiria kuna mbele yako inakuja nzuri.
Amen.
Lakini hiyo mbele yako inaanza leo. From today. Ah, sio kuna watu wananielewa? Sio kuna watu wananielewa? From today right now. Hey. Kuanzia leo sasa hivi. Sasa hivi. Unajua umekumbana na dharau sana mpaka kwa mume wako. Anakuambia ulijifanya, sasa umepata nini? Wanakuambia hivi. Wengine ni ndugu zako kabisa. Anasema kanajifanya kameokoka. Usiwaambie nimejifanya, wamenifanya. Unajua kuna majibu mengine wewe mnashindwa kuwajibu. Mtu akikwambia unajifanya, unamwambia sikujifanya, nimefanywa na Mungu aliye juu.
Amen.
Halo? Leo mtu akikwambia nimejifanya, mwambie na wewe ukajifanye kama unaweza.
Amina.
Halo?
Amen.
Mama, mwambie na wewe nenda kajifanye kama unaweza. Mwambie mimi nimefanywa.
Amina.
Nimefanywa hivyo na ndivyo nilivyo. Eti kanajifanya, eti kameokoka, kanaombaomba. Sema sijajifanya, nimefanywa.
Amen. Amina.
Unajua kuna tofauti ya kujifanya na kufanya. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema Mungu amenifanya
Mungu amenifanya.
kuwa nilivyo, kuwa hivi nilivyo. Watambue kuwa Mungu wa mbinguni ndiye aliyekufanya. Amefanya hili, amefanya lile, amenipa jina Baba nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Ni mengi una historia nayo, ni mengi una kumbukumbu nayo, lakini leo anakufanyia mengine kwa jina la Yesu. Lazima Mungu afanye ili watu wajue ni yeye. Yaani Mungu anachotaka tu watu wajue kuwa ni yeye, sio wao wala sio ndugu. Sikiliza, sio kwamba ulipewa msaada na ndugu. Unajua kama biashara yako ingesogea mbele kwa sababu umepewa msaada na kaka zako, wangesema umesaidiwa na kaka yako. Biashara yako ingesonga mbele kwa sababu walikaa vikoba wakakupa hela unarudishaga, watasema ni vikoba. Kama maisha yako yatasonga kwa sababu ya ukoo ulikaa, wakasema tumsaidie ndugu zetu, watasema ni ukoo. Lakini hili litasonga kwa sababu Mungu wa mbinguni ataingilia, watajua ni Mungu peke yake amehusika. Mungu alikuwa ananisemesha jana. Nikwambia alikuwa ananisemesha. Akaniambia kuna watu wanaomba wiki hii, wameomba na kufunga, wengine wanasema Mungu haonekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nipasue au niache? Sasa sikiliza nikwambie, wakati unaomba haya maombi Mungu alikuwa anasikia. Na nikupa taarifa kwamba Mungu ameshajibu, aliniambia nije nikwambie. Wakati unaomba unafunga, unasema siku ya kesho Mungu anionekane.